Zaidi ya wanafunzi 700,000 waliohitimu darasa la saba mwaka huu wamechaguliwa kujiunga na kidato cha kwanza, huku baadhi yao pamoja na kufaulu wamekosa nafasi kutokana na uhaba wa vyumba vya madarasa. Akizungumza na wanahabari Dodoma, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, Selemani Jafo, pamoja na kutangaza idadi ya wanafunzi waliochaguliwa kujiunga na kidato cha kwanza, amewaagiza wakuu wa mikoa kuhakikisha wanasimamia zoezi la ujenzi wa vyumba vya madarasa ili wanafunzi waliosalia waanze masomo ya sekondari mapema mwakani.
Wanafunzi 701,038 sawa na asilimia 92.14 wakiwemo wavulana 363,513 sawa na asilimia 47.86 na wasichana 365,525 sawa na asilimia 52.14 wamechaguliwa kujiunga kidato cha kwanza mwaka 2020. Kati ya wanafunzi waliochaguliwa, wanafunzi 3145 sawa na asilimia 0.41 ya waliofaulu wamechaguliwa kujiunga na shule za bweni kwa mchanganuo ufuatao. Wanafunzi 970 watajiunga na shule za wanafunzi wenye ufaulu mzuri, manake shule hizi tunaziita kwamba shule za vipaji maalum ama shule maalum, ambao watakuwa wanafunzi 970. Wanafunzi 1095 watajiunga na shule za ufundi na wanafunzi 1080 watajiunga na shule za bweni za kawaida. Aidha, wanafunzi 697,893 sawa na asilimia 99.59 wakiwemo wavulana 361,866 na wasichana 395,692 wamechaguliwa kujiunga na shule za sekondari za kutwa katika kata mbalimbali hapa nchini. Aidha, jumla ya wanafunzi 59,765 sawa na asilimia 7.86 wakiwemo wavulana 28,567 na wasichana ambao hawa wavulana sawa na asilimia 48.8, asilimia 48.53 na wasichana 30,294 sawa na asilimia 51.47 ya waliofaulu hawakupata nafasi ya kuchaguliwa kutokana na uhaba wa vyumba vya madarasa. Mikoa yenye uhaba wa vyumba vya madarasa na idadi ya wanafunzi waliobaki ni kama ifuatavyo: Arusha wanafunzi 4739, Dar es Salaam 5970, Iringa 3480, Kigoma 12,092, Lindi 1695, Manyara 728, Mara 9493, Mbeya 2716, Pwani 2918, Rukwa 686, Simiyu 6616, Songwe 4684 na Tanga 3044. Wanafunzi hao waliobaki watajiunga na kidato cha kwanza baada ya vyumba vya madarasa kukamilika. Kwa katika hili hapa ni wahimize wakuu wa mikoa katika mikoa hii niliyoitaja wahakikishe kwamba katika ile juhudi kubwa wanayofanya ya ujenzi wa vyumba vya madarasa, vyumba hivyo vinakamilika haraka. Lengo kubwa na wanafunzi hawa waweze kupata fursa ya kuhakikisha kwamba wanajiunga kidato cha kwanza mwaka 2020.